Watu wanaohusika na elimu tofauti tofauti unawahitaji katika maisha yako ya kiroho. Tusome kitabu cha Mathayo Mtakatifu 9 kuanzia mstari wa 12. Maandiko yameandikwa hivi: naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu. Maana yake gani? Huyu mtu ameomba na akapona, hahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Kwa hivyo Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya wenye dhambi, na amekuja kwa watu ambao wanahitaji daktari. Na mtu huyu anayehitaji daktari, tukisoma maandiko kwa kitabu cha Yohana, tunaona mambo ya Nikodemu. Nikodemu yeye alipoangalia kwa usomi wake, maarifa yake, digrii zake, akajiambia moyoni, nitatafuta jioni nende niulize mambo haya yanafanyika kwa mamlaka gani? Wakati umejua kuwa chini ya hivyo, ndio unaweza fanya. Unaweza taka kujua. Hata watu wengine huwa tunatumia vinywa vyetu sana kwa maneno mengi, lakini nataka nikuambie, unaweza ishi na watu wote, watu wanaomjua Kristo na wasiomjua Kristo, na ukamletea Yesu Kristo faida. Tunaona Nikodemu akienda akimuuliza Rabii, jamani, mimi yani nimesoma, yani alijieleza yeye, nimesoma, niko na yani kama ni ujuzi wa masomo, kama ni akili niko nazo, lakini akakuta kuna kitu kinapunguka kwa sababu miujiza ile Yesu anafanya, anaona kabisa hii hata kwa elimu haiwezekani, na akaambiwa siri ni kuokoka. Na wewe mahali unaposikiliza, najua ya kwamba wewe labda ni mara yako ya kwanza umefungua YouTube yako, Facebook yako, unanisikiza, na katika kunisikiza hujamjua Yesu Kristo, na unauliza maswala yale Nikodemu aliuliza. Na unapoendelea kuuliza ni kwamba wewe hujatambua ya kwamba mambo haya ni upate hekima, na ukipata hekima upate maarifa, na mambo hayo hayapatikani kama mtu hajaokoka. Hakika nakuambia mahali ulipo, kama hujaokoka, sasa basi utaingia kwa YouTube yoyote za usherati, za nini, za kulewa, za udanganyifu, lakini wakati umeokoka, jambo ambalo litatendeka ni kwamba utaona, utasikia moyo wako unatamani, moyo wako unatamani moyo wako unatamani vitu vya Mungu. Na vitu vya Mungu, huyu Mungu ninayemtaja ni Yesu wa Nazareti, ndio Nikodemu alimwendea. Na huyu Yesu ni Yesu aliishi na wanadamu, alafu mwishowe akakufa. Alipokufa alikaa kaburini kule siku tatu. Baada ya siku tatu akafufuka, ako mkono wa Baba. Hata mimi naye kuhubiria, unayesikia sauti yangu, kama sikujuana na Yesu, sijui maisha yangu yangekuwa wapi. Mahali tulipo na wewe, niko na miaka 58. Na najua wewe unanisikiliza na ni mtu umekata tamaa. Ujui utaenda wapi. Hata ukisikia mambo yale ninazungumzia ya kupewa vipawa, unasikia tu wewe moyo wako umevunjika. Lakini nataka nikuambie hivi, kuna Mungu anayetawala, kuna Mungu anayelinda, kuna Mungu anayeponya, kuna Mungu anayetakasa. Pengine wewe ni mgonjwa na umeenda hospitali zote, ugonjwa hauonekani. Ukipimwa hivi ugonjwa hauonekani.
Ukishauriwa hivi ufikii. Umeenda hata kwa maherbalist, lakini shida yako iko hapo tu. Lakini Mungu huyeyusha hizo shida, Mungu mwenyewe. Ndipo Nikodemo aliona wacha mimi niende kwake. Na tukisoma kwa Mathayo Mtakatifu 5:21 imeandikwa hivi: hali
Waefeso.
Waefeso 5 mstari wa 21 imeandikwa hivi. Ephesians, Waefeso 5 mstari wa 21 imeandikwa hivi: hali munanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Sasa hii kunyenyekea kwa kile kilicho cha Kristo, sasa huo ndo unyenyekevu. Kuingia kwa Yesu na kuokoka, hiyo ndo kunyenyekea. Kuingia kwa Yesu si kutamani tu mimi ni kiongozi, watu wanitambue na mambo hayo. Wewe ni pastor. Wewe ni mzee wa kanisa. Kila mtu tu ako kwa kazi yake vile Mungu alimpa. Ndio unaona huyu mwanamke Msamaria hakuwa na kazi kubwa. Alienda tu akisema, njooni muone mtu ambaye amenipatia maji, maji ambayo hayaishi, kwa sababu yeye alienda kuteka maji ya kuishi. Na wapendwa, sote tunatumia mitungi ama unatumia jagi yako kuteka kwa mfereji. Imagine ukija ukikunywa unakuta hiyo jagi imeisha maji, unaanza kutafuta maji tena. Ukitumia kama ni kwa mtungi, unakuta mtungi umeisha maji, unaanza kutafuta tena. Lakini mwanamke ako na maji, maji haya yalikuwa ni maji ya uzima, na haya maji ndio Nikodemo alikuwa anatafuta. Kwa hivyo hata wewe nakuomba hivi sasa vile unavyonisikiza, na kwanza tutaleta watu hao, hata kama ulirudi nyuma, jua ya kwamba kuna Yesu wa Nazareti aliyekufa akafufuka, na sasa ako mkono wa kuume wa Mungu Baba akitenda mema, na ni kwamba yeyote anayemwendea nira yake ni rahisi. Sema, Bwana Yesu, naja mikononi mwako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unihurumie. Na wewe uliyerudi nyuma, sema pamoja na hawa ya kwamba siku ya leo nimekubali. Baba, futa jina langu kwa vitabu vya wenye dhambi, kaandike majina yangu upya kwa kitabu cha uzima. Mungu wangu, yale yasiyowezekana kwa wanadamu yanatendeka kwa watu hawa. Ile roho ya kurudi nyuma isiwapate tena. Naomba wakuamini wewe na wakajua ya kwamba kama Nicodemus alikuendea usiku usiku na akaambiwa lazima azaliwe mara ya pili, hivi wamezaliwa na watakuishia. Baba wa mbinguni, na watu wengi wamevunjika moyo, Jehova Jireh, Jehova Nisi, wamevunjika moyo kwa ajili ya mambo wanayopitia. Hawana chakula kwa nyumba, hawajui njia ya kutoka. Lakini Bwana, nakushukuru asubuhi ya leo, Jumatatu ya leo, ya kwamba kuna mtu unamtia moyo sasa. Naomba Bwana, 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 ambaye wewe ushindi na lolote, sababishe mtu huyu kupata chakula mezani, sababishe mtu huyu kupata fees, sababishe mtu huyu kupona. Bwana Yesu, yeyusha uvimbe wa sehemu za siri, yeyusha uvimbe wa kizazi, yeyusha uvimbe Jehova Jireh, katika jina la Yesu Kristo. Yeyusha mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza zimeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za uchawi, uganga katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, tunaomba kwa ajili ya shule zetu Kenya nzima. E Mfalme, yale maroho ambayo huinuka yakaweze kushindwa. Mungu wetu, wanapojitayarisha kwa ajili ya mtihani yao, Bwana, we pray for calmness in the name of Jesus. Tembea shule zote Kenya nzima kwa ajili ya mtihani ya form 4 standard 8 hata na grade 6. Ukitawala Bwana na ukitenda. Bwana, wewe ni mtuliza bahari, mawimbi yote tumeyanyamazisha.
Bwana ukaweze kufanya kazi. Walio mahospitalini wapone. Bwana Yesu, wale wanateseka na mipaka ya shamba, nyosha mkono wako Bwana Yesu, ukalete amani, kila mmoja akijua hapa tuko muda mfupi. Fanya haki kwa ajili ya mashamba haya, fanya haki kwa ajili ya mashamba haya. Watu waliodanganywa, watu wanauziwa maploti na Mungu wangu, baadaye wakagundua ploti iliuzwa mara 5, ploti iliuzwa mara nyingi. Yesu, naomba ukalete amani juu ya mambo haya. Wewe ni mfalme wa amani Baba, watu wako wasaidie, wapiganie, waokoe kwa hali zinazoendelea duniani, na wakutegemee wewe. Wagonjwa wote wa TB wapone katika jina la Yesu. Wanaoumia magoti, wanaoumia miguu, katika jina la Yesu. Maradhi si sehemu yao katika jina la Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa katika jina la Yesu. Kila sanamu ambazo zinaabudiwa tunaziangusha, tunazizunguka mara 7 katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ulisema siku za mwisho watu hawataenda milimani, hawataenda mapangoni, wataabudu kwa Roho Mtakatifu. Yatende ya Tiro, yatende ya Sidoni, katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, haleluya, kupitia kwa Roho yako Mtakatifu, fungua watu wako macho, tufungue macho ili tukaweze kuona mbali. Baba, angamiza roho za kuuana katika jina la Yesu kwa ajili ya ukosefu. Oh, riabalakanda, katika jina la Yesu, lete amani, lete ushindi. Oh, asante Mwokozi, naomba utende haki kupitia damu yako takatifu Bwana, ukitawala na ukitenda. Bwana, ni asante kwa ukuu wako, ni asante kwa utawala wako, ni asante kwa ushindi wako. Nakemea hiyo roho ya kuumwa na kichwa, migraine headache. I break your power in the name of Jesus. Na ninaomba utulivu. Ngome za homa ya ndengu, homa ya malaria, Jehova Jireh, komesha magonjwa hayo, komesha magonjwa hayo, komesha HIV katika jina la Yesu. Watu wakugeukie, wajue unamaliza yote magonjwa ya mgongo katika jina la Yesu. Magonjwa ya kuharisha tunayakomesha, tunayakomesha. Kuharisha koma katika jina la Yesu. We bless you, Lord. In Jesus' name we pray and we believe. Amen.